Sekeli, baba una raha.
Kwaje mwanangu? Alhamdulillah tunasema.
Ndio.
Yes, kwa sababu mechi imeisha salama salimini.
Na
Tumewaheshimu Ruvu kwa ukubwa wao, lakini umekuja kipindi ambacho tunajiandaa kwenye mashindano ya kimataifa.
Mna uhitaji na ushindi.
Unajua Ruvu na sisi tunacheza daraja moja, lakini ni ligi kuu. Tofauti yetu sisi na wao, wao wanagombania kushuka daraja, sisi tunagombania ubingwa.
Okay.
Hiyo ndio tofauti ya kwetu na wao, lakini hiyo umekuja kipindi ambacho tunajiandaa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo akili yetu yote inawaza kimataifa. Na haya yalikuwa mazoezi. Kama umeona profesa alikuwa anafanya zile hesabu zake, anafanya kuelekeza wachezaji wake kwa ajili ya mechi ijayo. Mashushushu wa timu yetu ambao tunakutana nayo tarehe 8 walikuwepo, wamefeli tipi, yani wamefeli kabisa.
Wamefeli TV. Hebu rudia tena hiyo.
Wamefeli tipiko.
TV ndio mashushushu hao.
Yeah, hamna walishambulia hapa leo ndani mzee. Tarehe 8 kuja watakuta
Hao ni kina nani unazungumzia?
babu mashushushu si wapo, wametumwa waangalie mechi yetu sasa mwisho wa siku.
Mashushushu hao.
Mwisho wa siku.
Wa Al Hilal hao. Wote walikuja, nimesikia makanzo walikuwa mengi kule.
Walikuja wengine wanapiga saluti, walikuwemo ndani. Kwa hiyo sasa mimi nawaambia tu wajiandae, hicho walichokipata humu ndani patupu.
Ndio.
Tarehe 8 watakuja uwanja huu na kijani, Temeke yote ya kijani na njano.
Afu ile mmejifunza wapi ile mnawasha madude mmetoa wapi ile style ile?
Mtatukamatisha mnywe nyinyi. Mnyewe mnataka tufungwe nyinyi.
Hii Yanga Afrika kaka.
Hii baba Yanga. Kwa hiyo na bado nakwambia ni humu utakuwa hamna haja kuwasha taa siku hiyo. Tuna umeme wetu.
Vitu vyenu tu.
Yaani siku hiyo hapa ndani hapa ni moto wa kijani na njano peke yake ndio unawaka ndani. Kwa hiyo kuna muda tuambie kabisa, wasio kusema hatujawaambia. Jamani, tumejiandaa kwenye game hii tarehe 8, yes.
Mmejipanga, mnajua jinsi ya kucheza mchezo.
Vizuri mno. Kabisa. Lengo makundi, iwe jua iwe mvua, hapa hatoki mtu.
Baba.
Tunamaliza mchezo, wataamua wao waendelee hapa hapa au tukafanya marejeo kwao. Hiyo itakuwa chaguo. Sababu tushampiga, tushamshona mtu 4. Ahima atasema, "Wa nyumbani kuna hiki, kwa tumalize tu hapa hapa." Sawa, hamna shida. Yes.
Sawa. Bwana Kisinda amerejea.
Yeah.
Tuisila.
Yes.
Hapa kuna spidi za digidigi, huku naambiwa kuna spidi kama za Duma, sielewi.
Nakwambia hivi ndugu yangu, simuona leo wanasema no Aziz Ki no problem. Umeona mwenyewe?
No Aziz Ki?
No problem. Kwa hiyo mimi niwaambie jamani, Kisinda amekuja kupima ule umri wa wachezaji ni sahihi tunaambiwa.
Kwamba huyu bwana huyu 26 huyu.
Bwana 26 28.
Huyu bado mdogo na 24 huyu.
Kisinda atatupa majibu bwana. Kipimio kipo kile kipimio. Kwa hiyo kama ni kwa sababu Oktoba ndo hii. Yaani ile Oktoba ile ndo hii hapa.
Oktoba ndo hii. Hivi Oktoba 23 ile.
Najua hapo kuna lada. Kwa hiyo Oktoba kama yupo ndani ya Oktoba hii, basi Kisinda yupo. Atapima umri kabla hatujafika mwezi wa 12, mwezi wa 10.
Kabla hatujakuvuka mwezi.
Kwa sababu ukifika mwezi wa 12 watasema ilikuwa mwaka jana, watasema bado tupo Oktoba jamani.
Kwa bado birthday yake bado.
Watu waambie kabisa. Guardiola mnene. Wachezaji wako waangalie kabisa umri sahihi, pitia pitia mikataba baadaye mbadilishe kabisa, kwa sababu baadaye mtu atapigwa mikasi, ataachwa, umri umekataa, leo nataka umri hautaki, mwili hautaki. Kisinda yupo. Kwa hiyo naambie tu tarehe 23 kazi ipo, tuendelea.
Nikushukuru mwanangu.
Asante sana ndugu yangu.
Ndugu yangu, unaendeleaje?
Naam naam. Bwana poa sasa.
Bwana mpaka sasa hivi hujaondoka uwanjani.
Sijaondoka uwanjani kwa sababu ni kawaida yangu, mara nyingi sana game ikiisha huwa tuna refresh ili foleni ziweze kupungua na tuweze kurejea majumbani.
Young Africans inawapa raha mpaka mnapata nafasi ya kusubiri. Ingekuwa baba mmelala hapa si ungeondoka nyinyi.
Ni kawaida tu, sio kwamba leo imetokea ni ushindi, lakini ushindi wenyewe ni dhaifu. Nikiri kwamba ushindi tuliopata sio wa faraja sana, lakini tageti yetu kubwa ni mashindano ya kimataifa, iwe mvua iwe jua, ili tuweze kunani. Hata sasa hivi ukimuuliza mshabiki mwingine kama mimi, tayari akili yangu ilishasahau kwamba tulikuwa tunacheza na timu gani, kutokana na hatujaliweka sana ili ambalo limeenda kufanyika kwamba tulikuwa tunacheza na Ruvu, lakini sio kiundani sana. Akili imejaa sana habari ya Al Hilal.
Sasa hivi mnawaza nini? Mnawaza Waarabu, mnawaza Wasudani tu.
Yaani tunawaza makundi tutapangiwa na nani? Hawa iwe mvua iwe jua. Hawa mvua iwe jua. Yaani ina maana hata iweje. Tunaona sasa hivi zimekuwa kuna skendo fulani za kusema kwamba wanaweza wakacheza hapa au tunaweza tukamalizia mechi zote hapa.
Amelala.
Sisi hatutaki favor. Tupige hapa, twende kwao wawashe mabaruti yao, wawashe mabaruti yao, alafu tushinde pale pale ili tuweze kudhihirishia kwamba Yanga ni kubwa kuliko timu zingine ambazo zilishawahi kutangulia kwenye mambo fulani.
Sudani. Mbona mnajiamini hivi? Imani mnaitoa wapi?
Tunajiamini hivi kwa sababu tunayo timu nzuri, tunazo hela chini ya GSM Pia tunaye rais, klabu ya kwanza kwa Tanzania kupata rais ambaye sio wa mchongo. Mwingine walimpaka rais wakasema rais wa ushauri, rais alipojitoa akasema oh, huyu rais tu basi abakie kuwa rais. Lakini sisi tunaye rais anayejua mpira, rais mwenye mapenzi na klabu yake, rais ambaye anajua thamani ya klabu. Ndio maana tunajiamini kwamba ni lazima tutawapiga hawa na tutasonga mbele. Hatua zingine ambazo watu tulikuwa tunazitarajia kwamba tuweze kuzifikia kwa haraka na kwa mawazo haraka, iwe mvua iwe jua, tutafika makundi, baada ya hapo robo, baada ya hapo nusu. Ndio target ambayo tunayo kubwa zaidi. Huku kwingine hatuna shida napo. Tutachukua makombe bila kufungwa kama haya nyumbani, kama tulikuwa tunafanya mazoezi tu ili Inaweza ikaendelea.
Unbeaten tena. Jeuri mnatoa wapi?
Hii mechi sasa hivi inaenda ya tano, lakini hatujapoteza na ndio mwendelezo. Tunaanzaga hivi hivi, mwisho wa siku basi mambo yanaenda kukamilika. Lakini niseme tu kwamba mashabiki wenzangu, tunalo jambo kubwa kwa sasa hivi, tunalo jambo kubwa sana. Linawezekana ukakosa usingizi kwa jambo lingine, lakini mimi mwenyewe binafsi tunalo jambo kubwa sana la kukosa usingizi. Tarehe 8 ni lazima afe. Kama unao uwezo wa kununua tiketi mbili, mgawie mwenzako. Nunua tiketi mbili, mgawie mwenzako ili mtu aweze kujafa, ili tuweze kuwakilisha au tuweze kupeperusha bendera ya taifa kwa udhati na moyo kwamba hii ndo klabu ambayo inaweza ikatufikisha sehemu, sio hao wengine tu.
Nikushukuru mwana.
Asante sana.
Visit Kipo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.